Familia ni taasisi pekee iliyotengenezwa kwa mkono wa Mungu mwenyewe, huku mtendaji mkuu wa taasisi hii akiwa ni mwanamke. Siku ya Wanawake Duniani lengo lake ni kuadhimisha masuala mbalimbali yanayohusu wanawake kisiasa, kiuchumi na kifikra. Licha ya kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani kwa miaka mingi zaidi ya 100, lakini bado matatizo ya wanawake yanazidi kuongezeka sana. Changamoto kubwa ikiwa ni mitazamo hasi juu ya namna ya kutekeleza wajibu wao katika jamii. Mfano, duniani wanawake ni bilioni 5.6 na wanaume ni bilioni 2.2. Lakini asilimia 44 ya wanawake ni single mother, wanalea watoto peke yao bila baba. Hivi umeshawahi kujiuliza, pamoja na kuwa na siku ya wanawake duniani kila mwaka, lakini idadi ya wanawake wanaoachika katika ndoa zao inaongezeka siku hadi siku? Je, hii inamaanisha wanawake tumeshindwa kabisa kutambua nafasi zetu katika familia na jamii? Najaribu kuwaza, au elimu tunayopeana katika kale ka kikao ketu huwa tunaitafsiri tofauti? Mbona kama matatizo yanazidi kuongezeka kila kuitwapo leo? Sasa hivi mwanamke kuachika imekuwa ni fashion. Mwanamke kulea mtoto bila baba imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Aha. Kumbe sasa hivi wanawake nguvu kubwa tunaiwekeza katika kutaka usawa kati ya mwanamke na mwanaume kwa kuangalia kipato na uwezo wa kufanya kazi. Tumesahau kwamba kati ya mwanamke na mwanaume kila mmoja ana nafasi yake na hakuna yeyote anayeweza kutekeleza nafasi na wajibu wa mtu mwingine. Natamani tujue kwamba katika familia mwanamke ana nafasi yake ambayo mwanaume hawezi kabisa kuingilia. Hata mwanaume ana nafasi yake ambayo sisi wanawake hatupaswi kabisa kuingilia. Nataka nikwambie hivi, mwanamke kuingilia majukumu ambayo mwanaume ameumbiwa hakukufanyi uonekane kuwa unaweza kuchukua nafasi ya mwanaume katika jamii na familia, bali kuna kupotezea malengo ya kujua nini unachokitaka. Yamkini hata tabia mbaya katika jamii za mwanamke kutaka kuwa mwanaume na mwanaume kutaka kuwa mwanamke ni matokeo ya sisi wanawake kutokujua nafasi zetu katika jamii. Ifike mahali tukumbuke kuwa ukombozi wa mwanamke ni kumjengea uwezo mwanamke kutumia nafasi yake katika jamii, kuondokana na changamoto mbalimbali zinazotukabili na kutudidimiza wanawake katika jamii zetu. Tuepuke kutumia juhudi za serikali za kutaka kutuinua kuwa chanzo kwa wanawake kutaka kuwa wanaume na kudidimiza nafasi ya mwanaume katika jamii. Badala yake tutumie nguvu kubwa kutambua nafasi yetu katika jamii kuliko kupambana na wanaume. Maandiko yanasema mwanamke ana nguvu na ushawishi mkubwa katika kufanya mambo kuliko hata mwanaume. Hebu fikiria, mwanamke unajenga nusu ya jamii, na kitu cha msingi ni kwamba Mungu alikuamini. Ndiyo maana mwanaume anatengenezwa na kuishi ndani ya tumbo lako na kunyonya ziwa lako. Pia vitabu vya dini vinasema mwanamke atamlinda mwanaume. Usiseme wewe ni sawa na mwanaume, kwa sababu wewe unamzidi nguvu maradufu mwanaume. Ndiyo maana Mungu akakuamini. Jiamini, wewe ni wa kipekee. Mimi huwa najiuliza sana, ni kwa nini wanawake wenzetu waliofanikiwa katika nafasi kubwa duniani wamefanikiwa wakiwa ndani ya ndoa? Nini siri ya mafanikio yao, ili pengine na sisi tupate nafasi kidogo ya kujifunza ili tutambue? Mimi kama mwanamke natamani tuitumie siku hii ya leo, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ya wanawake duniani, kutafakari upya kuhusu harakati hizi kwa mlengo wa kujenga na kuendeleza jamii yenye malezi mazuri ambayo tutakuja kujivunia katika kizazi cha baadaye. Heri ya siku ya wanawake duniani. Naitwa Sindy Gagner, hii ni Yuboxtv.
Yubox TV.
Yubox TV.